Katika chaneli yetu JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy. Leo tunaongelea suala la homoni kuvurugika. Dalili za homoni kuvurugika. Ni dalili zipi sasa ambazo zinakuonesha kwamba wewe homoni zako zimeweza kuvurugika? Kama ni mara ya kwanza, usisahau kutufuatilia. Maana tumeshaelezea homoni ni zipi, mwanamke ana homoni ngapi, tumeshaelezea sababu zinazopelekea wewe homoni zako kuvurugika, tumeshaelezea, na homoni inafanya kazi gani kwenye mwili wako, tumeshaelezea kila kitu. Kama ni mara ya kwanza, basi fuatilia kwenye video ambazo zimepita, tumeweza kuelezea hivyo vitu, hizo homoni uweze kuzifahamu. Sasa leo tutaangalia tu dalili za homoni kuvurugika. Kwa nini ukienda hospitalini watakwambia homoni zako zimevurugika? Uzuri hospitalini ukienda kupima watakwambia ni homoni gani ambayo imevurugika moja kwa moja kwa vipimo, watakuelekeza. Lakini dalili sasa, dalili zipi? Unajua umetumia njia za uzazi wa mpango zimevuruga homoni, umebadilisha mazingira umevuruga homoni, lifestyle yako imevuruga homoni. Sasa dalili zipi sasa zinazokuonesha wewe homoni zako zimevurugika? Dalili ya kwanza ni hedhi yako kukoma. Hedhi kwa mwanamke inabidi ikome baada ya miaka 45. Sasa wengi unakuta miaka 35 hamna hedhi tena, pati siku zake. 36 hadi 37 unakuta hedhi haionekani. Hiyo ni dalili ya homoni kuvurugika. Kupata hedhi yenye mabonge, homoni kuvurugika. Nyepesi, homoni kuvurugika. Kutoona kabisa, homoni kuvurugika. Maziwa kutoa maji maji au kutoa maziwa wakati wewe sio mjamzito, hiyo ni homoni kuvurugika. Kukosa hisia, hamu ya tendo la ndoa, homoni kuvurugika. Kukosa ute wa uzazi ni homoni kuvurugika. Hizo ni baadhi, lakini kuna wengine pia nywele unyonyoka, homoni kuvurugika. Ngozi kuwa kavu, kwa sababu ngozi ya mwanamke ikumbuka ni laini kuzidi ya mwanaume, ndio maana ni rahisi kumtambua, ni homoni kuvurugika. Mwanamke kuwa na ndevu, homoni kuvurugika. Mwanaume kuwa na besi kubwa, kuongea kama mimi hapa, besi kubwa, ni homoni kuweza kufanyaje? Kuvurugika. Kwa hiyo kuna dalili nyingi nyingi. Jasho, mwanamke kutoka jasho usiku sana ni homoni kufanyaje? Kuvurugika. Kutoa damu wakati wa tendo la ndoa, kutoka damu, homoni kuvurugika pia. Hizo ni baadhi, zipo dalili nyingi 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 sana. Kuwa na hasira, yaani unakuta mwanamke anakuwa na hasira, homoni kuvurugika. Hizo ni dalili za homoni kufanyaje? Kuvurugika. Sasa homoni hizo ni zipi? Sasa tumeshazielezea kwenye video iliyopita uweze kuzifahamu. Kwa hiyo hapa tumeelezea hizo dalili. Kama unapitia dalili hizo, hujue kwamba homoni zako zimevurugika. Kuna mara nyingi huwa zinapelekea mwanamke kushindwa kubeba ujauzito. Pata maumivu makali sana wakati wa hedhi, homoni kuvurugika. Pata maumivu chini ya kitovu, homoni kuvurugika. Yaani hapa tunaziongelea ni homoni zile sita. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza, usisahau kusubscribe ili kupata dondoo zetu za kiafya tunazotuma kila siku, na baadaye tutaelezea namna ya kuondokana na hii changamoto.